Bana, kila mtu ana njia yake ya kutafutia pesa, lakini ili mradi tu iwe njia halali na watu wote wanaikubali. Leo tuko na mchekeshaji Mkali Wenu ambaye yeye hivi sasa ameingia kwenye boxing, na maanisha saizi amekuwa bondia. Kwa hiyo ukigugo pale, hata ukienda wapi ukiandika Mkali Wenu inakuja pale bondia, lakini kwenye mabano unaweza kukuta mchekeshaji au ikaanza mchekeshaji kwenye mabano ikaja bondia. Leo tuko naye hapa kwa sababu tarehe 28 mwezi Machi ana pambano lake, na nataka nikuhakikishie kwamba bondia huyu mpaka hivi sasa katika mapambano ambayo amepambana hajapoteza pambano la aina yoyote. Sasa kuna wale ambao walikuwa wanamkatia tamaa, sasa leo utazungumza naye ilikuwa kuwaje bondia huyu ama mchekeshaji huyu kuingia huko ambako alikokuwepo hivi sasa. Jina langu ni Maunga Junior, nyuma ya kamera hapo yupo mtaalamu ambaye anahakikisha mimi na bondia hapa tutakuwa na muonekano mzuri kweli kweli. Kaka mkubwa, uko vizuri?
Mayunga. Oh, Makonde mwenzangu. Unajua Makonde wanahangaika kutafuta hela. Kasomea utangazaji miezi mitatu naye ana media yake safi. Inakuwaje ndugu yangu?
Bana, mimi nataka nijue, unajua watu wengi tulikuwa tunakuzoea Mkali Wenu kutokana na vitu ambavyo unafanya. Ilikuwa kuwaje kuingia kwa ambako huko mpaka hivi sasa? Sasa tunajua bondia Mkali Wenu, ilikuwaje kuingia kwenye masuala ya boxing?
Baba, maisha. Yaani maisha magumu na kupelekesha mpaka ufanye vitu ambavyo katika macho ya kawaida vinaonekana hatari, ni hatarishi.
Ndio.
So Mwenyezi Mungu amenipa kipaji cha uchekeshaji. I like so much, I like comedy. Comedy is my life, yani naishi kwa sababu ya comedy.
Ndio.
Lakini sasa mimi kijana nimetoka katika familia ya kimaskini sana.
Ndio.
Mara nyingi sisi familia za kimaskini au watoto wa kimaskini tunashindwa kupiga hatua kwa sababu unafika umri mdogo tu hujafikisha hata wakati mwingine hujafikisha miaka 30 hujafika, unakuta familia nayo inakuangalia wewe sasa hivi.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hela ambazo zinapata hazitoshi, yani hela maskini haitoshi kwa sababu anakuwa na mzigo mkubwa sana wa watu tofauti tofauti wanaozunguka.
Ndio.
Alafu ukizaliwa katika familia ya kimaskini au ukikua katika mazingira ya kimaskini, automatic tu unakuwa na moyo wa kusaidia wengine hata kama hauna, unajua eh.
Yeah, ndio.
Yaani unaweza kuwa na 10,000 ukajikuta unatumia 8,000 kwa watu wengine afa kubaki na 2,000 tu, kwa sababu kijana kimaskini hawezi kuwa na 5,000 alafu akaona mwenzake anapata shida akashindwa kumpata 500 au buku. Ila watu wengine wanaweza, mtu ana laki, bwana ndugu yangu nina shida sijala, mimi mwanangu hela yangu ina mipango yani kwa sababu vijana kimaskini mara nyingi tunakuwa hatuwezi. So ngumi comedy napenda, imesababisha nibadilishe mfumo wangu wa maisha. Sikuwa kama sija Mkali Wenu mchekeshaji, sikuwa hata naanza kupata hata 10,000 sometime ndani ya mwezi mzima nakosa, lakini baada ya kwa Mkali Wenu riziki nimepata alhamdulillah. Lakini pia nimeona fursa kwenye ngumi. Ngumi ni mchezo ambao vijana wengi wanaogopa kufanya, lakini ukiwa serious kuufanya, ukichukua ukitengeneza mentality yako kwamba huu ni mchezo sio ugomvi, unaweza ukafika mbali, kwa sababu ngumi ni mchezo ambao unaweza kuongea lugha zote. Comedy inaweza nikafanya comedy nikaisha hapa hapa Tanzania tu, kwa sababu kutoka hapo kwenda kuwachekesha wazungu baba kwa Kiingereza uongo. Umeshaanza bwana.
Ndio.
Ni kazi sana. Ukifuatilia wachekeshaji wengi tuna elimu of course, tumejitahidi kufika form 4 chuo na kadhalika, lakini kupata kile Kiingereza proper cha kukaa Marekani kama nafanya Kevin Hart wachekesha wazungu inakuwa changamoto.
Yeah.
Lakini mchezo wa ngumi ni mchezo ambao unaweza kukaa Ulaya ukaongea kwa vitendo, kwa mikono, wazungu wakakubali, wa Filipino wakakubali, wa Russia, wa Thailand. So mimi ndoto zangu ni kufanya vitu extra, vitu extra. Nilifanya comedy, mimi naweza nikasema ni miongoni mwa watu ambao niliona umuhimu wa social media tangu zamani. Ndio sisi tulianza kufanya content creating za mitandao ya kijamii na kina Tokens hizo, umeona. Kwa hiyo hata fursa ngumi nimekaa nimeona hii fursa ngumi ina kitu kikubwa sana, kwa sababu lengo kwenda international. Umeshinda kwenda international kwenye njia ya comedy kutoka labda na lugha na kadhalika, unaweza kaenda international kwenye talent ya sports. Sports ni talent ambayo inazungumza lugha tofauti tofauti, kwa sababu vitendo vinafanyika kuliko lugha ya mdomo. Sports ziko tofauti, watu wanaenda Marekani kwa sababu ya basketball, mtu anaenda Marekani kwa sababu ya mpira, mtu anaenda kwa sababu ya volleyball. So mimi nimekaa nimeangalia kutokana na sura yangu ilivyokuwa mbovu, kutokana na nilivyokomaa komaa hivi, nikasema nicheze basketball mimi uongo, sina urefu huo.
Ehe.
Nicheze mpira hapana, sina miguu ya mpira kama Aziz Ki.
Ndio.
Ngumi vipi? Ngumi mimi mtundu mtukutu, sina uoga, ilikuwa nijichanganya. Kwa hiyo nimeingia ndugu yangu kwenye ngumi na mambo si mambo, mabadiliko nayaona. Mabadiliko yangu ni mazuri, nafanya vizuri, watu wengi wanisifia, na sio tu kusifia, kitu kifanya vizuri wenyewe unajiona.
Ndio.
Na mwaka mmoja kwenye ngumi, lakini watu wengine wanaweza kusema kama nina miaka zaidi ya 10, kwa sababu nafanya sparring na watu ambao wana experience, naona kabisa sometimes wananibonda, lakini naona kabisa naingia na naona kabisa na vitu, yani Mimi naenda kupeperusha bendera ya ngumi Tanzania, hutaamini.
Yeah. Mwanga unauona.
Mwanga nauona sasa.
Sasa nataka nijue katika haya mapambano ambayo maana kwa katika rekodi nasema umecheza mapambano manne lakini hujapoteza pambano la aina yoyote. Katika mapambano yote ambayo umeshawahi kupigana, pambano lipi ambalo lilikupa ugumu sana ukajua kwamba mbona kama hii leo imekuwa ngumu sana hii?
Ilikuwa pambano langu la tatu. Nilichezaga na mtu mmoja anaitwa Ambukile Chusa, kwa mzee mrefu, amenizidi uzito. Alafu ana experience kubwa, alisha kupigaga na Hassan Mwakinyo.
Ndio.
Alisha kupigaga na Hassan Mwakinyo akamalizaga round 6. Na mimi nilikuwa nipigana na round 6, ile kupo noma kwa sababu yeye anakuja na vibagadi anakupiga. Kwa hiyo hii ndio ilipa ugumu, lakini pambano lingine, pambano la kwanza kunipa ugumu kwa sababu nilishinda mapema KO, pambano la pili nilishinda KO, pambano la tatu ndio nilimaliza naye, pambano la nne ilikuwa round 8 nikashinda KO round ya 7 sijui vile.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ile la tatu ndio kupo noma, lingine ile kawaida kwa sababu na experience kila siku mimi na gain. Ya, najifunza kila siku, najua panafanyaje. Kwa hiyo ile la tatu lilinipa ugumu sana, ndio siwezi kusahau.
Tokea umeingia huku hao mabondia wakubwa wa Tanzania tunawazungumza, nani ambaye anakupa ushauri kwamba fanya hivi, fanya hivi, hapo umezingua, nenda hivi, pita humu ili ufike kule ambako unahitaji?
Mimi nazungumza na kila bondia, wengi nazungumza nao, lakini mabondia ambao ukweli sio pingika nazungumza nao mara kwa mara. Wa kwanza ni Ibrahim Classic, nazungumza naye mara kwa mara.
Ndio.
Wa pili Hassan Mwakinyo, wote my brothers, nazungumza nao mara kwa mara.
Ndio.
Nasibu Ramadhani ndo nazungumza naye pia, nafanya naye mazoezi. Nasibu Ramadhani ndo mtu ambaye hata stance Southpaw nakaa wala kwa Nasibu Ramadhani nazungumza naye. Mwana bwana, kuna bondia mmoja anaitwa Lupakiso Short pia anafanya naye, ashachukua mkanda wa IBO.
Ndio.
Umeona? So nazungumza na bondia wengi, Juma Choki. Kwa sababu mimi ni mchekeshaji by the way. Kwenye ngumi bado najifunza. Kwa lazima niwashobokee wakubwa.
Muda mwingi sana huwa uko na Karim Mandonga.
Yeah.
Mandonga, jambo kubwa sana huwa mnazungumza nani au kama ni familia saizi amekuwa kama Mandonga. Maana tunajua yule kwenye upande wa boxing yeye amekuja kama na stage yake ya utani fulani hivi. Vipi na wewe tutegemee kile kitu ambacho anakifanya wewe upo pro zaidi ya vile ambavyo anafanya yeye?
No, kila mtu ana test yake, kila mtu ana ladha yake.
Ndio.
Mandonga ni brother ambaye nampenda sana Mandonga, naye ananipenda, namheshimu, ni mshauri, ni baba.
Ndio.
Mandonga kwa umri wake mimi anizaa huko anakimbia, huko anapiga squat.
Ndio.
So ni baba ambaye namheshimu, ananipenda, amependa mimi kuingia kwenye ngumi. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao wameniinspire pia kuingia kwenye ngumi, Mandonga pia anahusika. Kwa sababu nilipenda the early vibe.
Ndio.
Mandonga ni tukisema legend ambao kwenye ngumi wamehamasisha mchezo wa ngumi, Mandonga hawezi kutomwacha.
Ndio.
So namheshimu na namrespect. So ananisifia movement zangu zinaenda vizuri, lakini hiyo ndo alivyo, ndo uniqueness yake.
Yeah.
Ndo anaishi kwa kutumia vile. Sio kimaki mabondia wengi, mimi nishasema mabondia wengi nitakuwa hivi na hivi, lakini Mandonga anakuja laza, ana fly, anafanya mchezo. Unajua utofauti wa Mandonga na bondia wengine, Mandonga unapata ladha, anapigana kitu unacheka, una fly, burudani unapata.
Ndio.
Lakini bondia wengine akipiga unaona kabisa huu ugomvi unataka kuuana. Kwa kuna bondia wengine wanafanya mchezo mpaka unasema, "Eh, mwanangu siwezi kuingia katika ngumi."
Yeah.
Lakini kumbe ukicheza vizuri smartness, ngumi unaona ni mchezo rahisi, ni mchezo ambao unaweza kukupigisha hatua ya kimaisha kama utafanya hizi sports, sio kama vita. Mimi hapo natamani sana kuambia mabondia wengi wa kibongo, mabondia wengi wa kibongo wakipanda ulingoni wanakamiana sana, hawafanyi mchezo. Yaani kukamiana, yeye anataka nikupige nikuue, nataka nikupige nikufundishe adabu mtaani, unajua fanya hivyo.
Yeah.
Panda ulingoni, onyesha mchezo, onyesha skills. Hata mzungu akiona anasema, "Oh, this is talent, namtaka."
Ndio.
Piga jebu, rudi, toka pakati, rusha speed, yani tata toka, tabasamu kama Steven Shakur.
Ndio.
Ndio mchezo ambao naenda kuonyesha mimi tarehe 28. Usikose tarehe 28 mwezi wa 3 Jumamosi hii pale Tanki Bovu, Baristone Hall. Naenda kuonyesha mchezo ambao Tanzania nzima inaenda kusimama, sema huyu mkali wenu kama mzungu.
Ndio yule ambaye alikuwa anachekesha huyu.
Ndio huyu mchekeshaji. Kwa sababu mimi nikiangalia ndani, nikiangalia TV na siangalia ngumi za kibongo, naangalia tu mbele, najifunza. Najifunza kabisa kweli kweli.
Uzoefu gani ambao unahisi wanafeli sana mabondia wa Bongo na wewe unataka kuja kiutofauti zaidi ili uweze kupepea na kwenda mbali zaidi?
Mabondia ya bongo afeli, yani kitu pekee ambacho hicho tu, yani wakipanda ulingoni, nilichokiona mentality yao kwamba huyu mpumbavu nimpige KO, nimzalilishe au nimfanyie ugomvi furugu. Lakini ukiingia na wazungu zetu wakiingia na mentality ya kucheza mchezo. Unakuja ta ta ta. Yaani raundi ya kwanza mtu atumie nguvu, lakini huku sasa huku raundi ya kwanza tu kwenda. Yaani huku kama wana zile mchezo wa mimi napenda kutumia wana old school boxing, yani zile boxing za zamani zile tunakutana kati tunapigana. Lakini sasa hivi boxing ni tofauti.
Ndio.
Sasa hivi watu wana new boxing school. Unaona mtu anakimbia, anatembea, anacheza. Yaani lakini huku nataka mtu force KO, no pigana. Wazungu hawapendi sana kuangalia mtu sijui KO ndo mahali. KO inakuja automatic haipangwe.
Lakini mtu anakamia tangu anapimana uzito, wewe kesho mimi nitakuonyesha, wewe ufiki raundi ya tatu, ukifika raundi ya tatu wewe nakupa milioni. Jamani, huu mchezo tena au changamoto?
Nini tena? Basi sasa tarehe 28 umemsoma kwanza mpinzani wako namna ambavyo anacheza, kwa sababu na yeye ukiangalia kwenye nani yake kama mpocheza mchezo mmoja tu.
Mimi bado najifunza boxing.
Ndio.
Kwa hiyo sina mchezo rasmi.
Yeah.
Huenda ukaniangalia mimi hapa nilivyocheza pambano la kwanza mpaka la nne, uone ukanikuta mkaloni tofauti.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kila siku mimi najifunza, kila siku mimi najifunza, kwa sababu bado mara nyingi hiyo nakupa mabondia akishafika miaka kadhaa, akishafika umri fulani, anakuwa mchezo wake ule kubadilika na kwa kipengele. Ndio maana ukiangalia hata akina Twaha Kiduku mchezo ule ule. Wakina yani wote, yani kuna yani unaona bado jebu jebu basi jebu jebu tu.
Ndio.
Huyu bwana miguvu miguvu tu, hata ukimbadilisha vipi haiwezekaniki. Lakini tofauti, mimi ndio kwanza nina mwaka mmoja sijui na kwenye ngumi, sijui mwaka mmoja kasoro.
Ndio.
Kwa hiyo kila siku najifunza. Kwa hiyo mpinzani wangu nimemwangalia mchezo wake kwanza anatumia orthodox, anatumia southpaw tofauti kwanza, cha pili anatumia sana nguvu.
Ndio.
Yaani mpinzani wangu ule akuja akikupiga ngome yake ana power, nimeona anabeba mizigo ule. Ana nguvu kweli kweli kibaba kile. Kwa hiyo kutokana na nguvu mimi nishamsoma jinsi gani kucheza naye.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo akili nyingi brother, mimi I am mathematician, physician, biologician, chemistian. I am not a civician. Auelewi, hujasoma.
Mashabiki wako sasa wategemee kitu gani? Tutegemee ushindi, draw au kuna nini moja kwa moja?
Hakuna mtu ambaye anapanda ulingoni akategemea kudraw au kushindwa.
Ndio.
Kila mtu anapanda ulingoni kutegemea kushinda. Hata wewe katika utafutaji wako, unatoka hapa nyumbani unaenda kutafuta riziki unategemea kupata.
Ndio. Yeah.
Ila ukikosa unasema alhamdulillah. Kwa hiyo mimi lengo ni kushinda, ushindi mzuri, lengo kuonyesha mchezo mzuri, na ndicho ambacho naenda kukifanya.
Yeah.
Kushindwa ikitokea nimeshindwa, basi ni kudra tu za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu siwezi kusema nitashinda moja kwa moja kwa sababu unapanga ile, lakini Mwenyezi Mungu anapanga lake.
Ndio. Ndio.
Lakini lengo langu ni kushinda kwa 100%.
Yeah.
Kwa sababu nafanya mazoezi brother, mimi silali vizuri.
Yeah.
Tunatakiwa tulale masaa 8, lakini sometimes nalala hadi masaa 2. Naweza nikalala saa 10, saa 12 lazima niamke, au saa 12 na nusu niamke nifanye mazoezi.
Yeah. Kwa changamoto ambazo ziko zinapitia kwenye boxing ya Tanzania hapa, wewe kama mkali wenu umejipanga vipi kuzikwepa hizo changamoto? Kwa sababu ukiangalia mabondia wengi maisha yao sometime yawe maisha ya chini, lakini wewe ni comedian ambaye umejitengenezea legacy kubwa. Sasa je, hizo changamoto umejipanga vipi kuzikwepa na kwenda viral sana?
Mimi ndio maana mpaka mimi napigana bondia na boxing record zetu na nyota moja na pambano sijawahi kupigwa, lakini bado sitamani kujiita bondia mbele za umati wa watu, nisiwe mnafiki. Ndio maana ulivyoanza tu bondia mkali nikasema usiniite bondia, niite mkali wenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi binafsi boxing bado haijaanza kunilipa. Nikisema nikae mbele za watu niseme bwana naishi kwa sababu ya boxing. Mimi siishi kwa sababu ya boxing, ila napenda mchezo wa boxing kufanya.
Ndio. Yeah.
Ikitokea nimepata hata milioni 200 kwa sababu ya boxing, nitasema yes, I'm proud to be a boxer. I'm proud to be a professional boxer. Lakini mpaka dakika hii nafanya ili kuhakikisha tu boxing inakuwa kubwa.
Ndio.
Kwa sababu watu wengi wananiangalia, wanakuwa inspired na mimi.
Yeah.
Watu wengi wananifuata DM, wanaona mwanangu basi napenda boxing, nasema ah, come on. Kumbe watu wananifuatilia. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa ikitokea ninufaika kwa boxing, nitakaa mbele ya kamera nikasema mwanangu, boxing noma. So kwa changamoto za bondia, ndio hivyo maisha ya bondia wengi ya kibongo unajua basi maisha magumu, watu wanafanya kazi hivi na hivi, mazoezi tunatakiwa tufanye asubuhi na jioni, lakini watu wengi hawawezi kwa sababu gani? Muda wa kufanya mazoezi inabidi tutafute riziki ya kula.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kinachofurahisha wengi mabondia wengi. Lakini chingine ninachoshauri labda cha kuwashauri mabondia, kama kweli unatamani kufanya boxing, focus.